Issue za mapenzi yani zimeingizwa yani kiufupi yani.
Sio Baba Levo. Yeah, issue ya mapenzi.
Nahisi kuna kingine.
Una feel vipi kuchanganywa hapo katikati?
Akuchanganywa ni sawa, lakini sisi kama mimi ndo tatizo. Kuna kingine ambacho wewe ukijui mimi sikijui.
Okay.
Kiko hapo katikati.
Ushawahi kuuliza pengine kwa Coy ambaye ni bosi wako?
Siwezi kuuliza kitu ambacho hakinihusu.
Lakini pia ushahusishwa kutoka kimapenzi na Coy, right?
It is okay. Sio mbaya, nimehusishwa na wangapi? Lakini hilo linaloongeleka mimi halinihusu. Kwa hiyo na mimi siwezi kuuliza kitu ambacho hakinihusu. Kilichopo sio mimi. Mimi na wewe hatukijui.
Unapoziona hizo unachukuaje?
Kawaida. Niko kwenye uso wa jamii.
Okay.
Chafu, safi natakiwa nilipokee.
Okay.
Nalipokea kwa namna gani? Kwa namna hii.
Okay. But sometimes tunaona kama vile wanasema sawa, lakini kuna muda kama vile unaweza kukuta Asma kama anakosa confidence hivi kwa sababu kazi za sasa hivi anakosa mchongo hata 7 nini comedy inaitwa 7 comedy anakosa kwa sababu ya Baba Levo, hawakuachana vizuri.
Sijawahi kukosa confidence. Sijawahi kukosa confidence sehemu yoyote. Sijawahi kukosa confidence sehemu yoyote ile.
Wanasema Asma alipata sana stress baada ya Baba Levo kuachana naye kwa sababu alimwacha katika mazingira magumu sana.
Sidhani.
Alipitia depression bila kina Coy yule.
Sijawahi kupitia depression kwa maisha yangu. Depression ambayo nilipitia mimi, sawa? Ni kipindi ambacho babangu anaumwa basi.
Wanasema aliachwa vibaya sana.
Si, kwa nini?
Hukuwa na mapenzi na Baba Levo maana yake. Hukuwa na mapenzi na Baba Levo.
Mimi kinachoongeleka sihusiki kwa namna yoyote ile.
Hukuwahi kutoka naye.
Niko kwenye engo nyingine kabisa.
Sawa, hukuwahi kutoka naye kimapenzi.
Sasa wewe katafute nyuma.
Ila yeye ashathibitisha.
Kuna ubaya gani?
Kwako wewe.
Sijui.
Ulikuwa unampenda lakini. Ulikuwa unampenda.
Sasa yani ninachoulizwa ni tofauti. Naulizwa tuzo, naulizwa nampenda. Who is it?
No, hiyo nyingine.
Ulikuwa unampenda?
Najipenda mimi.
Kwa majibu yako pengine anajutia pengine kuwa na Baba Levo kwa namna moja ama nyingine.
Sasa juzi wakati kwenye tuzo,
Hata ukaribu unaosema labda urafiki.
Ukaribu pia unajutia
Haya
Sasa hivi ambao haupo.
pengine.
maswali gani?
Ni maswali ya lugha ya Kiswahili.
Nilikuwa nauliza kuhusu tuzo, si ndio?
No, tumefika kwingine kwenye mahusiano.
Tumefika kwenye mahusiano ambayo hayanihusu.
Hayakuhusu mahusiano kuhusu wewe.
So niulize kinachonihusu sasa hivi.
Mbona kama umepanic?
No, sijapanic, niulize kuhusu tuzo,
Nateni maji kidogo.
Mbona ukiulizwa Baba Levo, ukiulizwa kuhusu Baba Levo una panic?
ubalozi wangu. Sasa ni nani? Kwa nini usiniulize mimi hapa sasa hivi?
Kwa nini una panic?
Kwa nini panic? Ndio maana kuulizaje? Kwa nini unaniuliza mtu mwingine ambaye hanihusu, simuhusu? Kwa nini usiniulize kazi yangu?
Okay, Asma, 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 Asma.
Kwa nini usiniulize tuzo? No, kwa nini usiniulize ubalozi wangu?
Sawa? No. Tumekuuliza Asma.
Unaniuliza mtu ambaye hanihusu. Si bata uniulize kwa bosi wangu.
Ngoja kwanza Ali. Umesikia? Ngoja basi tuulize. Asma, wewe ni celebrity, right?
Yes.
Tumekuuliza kuhusiana na tuzo, umeclarify.
Yes.
Tumekuuliza kuhusiana na ubalozi, umeclarify pia.
Na hapa pia no, na hapa pia umeniuliza nina clarify.
Ngoja basi tumalize. Tunapozungumzia msanii, ngoja basi kwanza. Tunapouliza, sasa sikiliza.
Hayanihusu. Are you okay? Hayanihusu.
Haya kuhusu.
Niulize mimi niko kwenye digital gani, nominate gani, sihusiani na mtu yoyote.
Lakini ulihusiana naye na hujawahi.
Kwenye kipengele chako,
Hivi issue ya
Tumsikize huyo ana point.
kwenye vipengele vyako vitatu, nani ambaye pengine anakutisha pale, unaamini anaweza kukutoa katika nafasi ya ushindi?
Mimi nahisi kila mtu ni mshindi kwenye ngo yake. Mimi ni mshindi kwenye ngo yangu, ambao nipo nao ni washindi kwenye ngo yao. Kwa hiyo mimi tayari ni mshindi kuwa pale.